Kitu kimoja, usiku wa manane umetokea wapi? Tabia hiyo wazazi wetu hawakuwa nayo. Yaani mtoto umekuwa malaya malaya tu, kuzurura tu.
Unaongelea kuhusiana na Penina. Penina kwanza, dada yako kwanza anajiletea shobo kwangu.
Mshike huyo atoki.
Penina ananing'ang'ania sana lakini mimi simpendi.
Nimeanza kuelewa.
Unamwambia uunguzi wako eti kama mimi nakung'ang'ania. Alafu ngoja nikuoneshe.
Na hayo ndo matokeo.
Wrong Decision now playing on YouTube.
Babe. Nini shida? Mbona unashtua hapa?
Hamna.
Chupi? Baby, naomba uniambie kuhusu hii chupi.
Baby, hii chupi si ni yako lakini.
Babe, chupi kubwa kama hii.
Yes.
Hii chupi. Hapana, mimi hii sio chupi yangu. Alafu ni chupi yenyewe nyeusi. Mimi siwezi kuvaa chupi nyeusi. Naomba niambie kuhusu hii chupi.
Baby, ni size yako kabisa. Yaani nimeenda kwenye soko na nikakununulia hiyo hiyo.
Soko gani?
Baby, sasa unataka mimi nikwambie tena? Nikudanganya sasa? Eh? Baby, please, tusai kurefusha vitu. Nimeenda hapo nyuma ya nyumba hapo Walmart. Walmart yetu hii hapa.
Walmart.
Yes.
Walmart gani wanauza chupi ambayo iko used? Chupi ishatumika.
Sasa unataka mimi nikudanganye? Eh?
Nataka maelezo kamili kuhusu hii chupi.
Baby.
Naomba niambie, nasubiri ukweli.
Okay, hii ni chupi ambayo nilikununulia kwa ajili ya zawadi ya Valentine.
Valentine, chupi ya Walmart, chupi ambayo imetumika, chupi iko used, chupi nyeusi.
Yes. Ndio.
Ingekuwa hata nyeupe au rangi nyingine hapo ningechukua, lakini sio nyeusi. Alafu hiyo kubwa baby, hiyo sikunienea. Wewe kwani umesahau size yangu?
Baby, ndio maana nilikuletea sasa ili ujipime.
No, siwezi hapana, siwezi kukuelewa.
Baby, hii ni maana chupi nzuri tu.
No, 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 no. Siwezi kukuelewa. Hapana, naomba unipe maelezo kamili kuhusu hiyo chupi imetoka wapi?
Baby, lakini mbona ni nzuri tu. Baby.
Yaani siku hizi watu wanatumia mtandao vibaya, wanaposti yote tu kile.
Siwezi kukubali hichi kitu. Naona yani nahitaji ukweli kabisa kuhusiana na hichi kitu.
Kila kitu
Yaani huwezi kuamini yani. Nimekutana na chupi chumbani hata sielewi.
Shem, kwani hiyo chupi sio ya kwako?
Chupi sio kwangu, chupi yenyewe kubwa, afu namuuliza hataki kunijibu.
Kwani kuna nini?
Nimekutana na chupi chumbani hata mwenyewe sielewi, afu anafanya mambo ajabu, yani namuuliza hataki kuniambia.
Hebu tukaongee kwanza, maana haiwezi kupendeza.
No. No.
Inaonekana kabisa ni swali.
Oh bro.
So, kwani vipi?
Vipi?
Sababu hapa kuna situation ambayo sielewi. Kuna kitu ambacho kinaendelea.
Yeah. Ndio. Nishakanyaga. Sasa sio kupenda kwangu.
So imekuwaje? So hii ni chupi, kuna mtu anatoka na chupi. Yo, labda hapendi ile rangi ya chupi. Wewe unaweza kumnunulia mwanamke.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Ni story ndefu sana. Na mimi mwenyewe nataka kuhadithia sasa hivi ili uweze kujua ukweli.
Sasa imekuwaje? Sasa imekuwaje?
Sasa Unajua ni siku nyingi sana mimi na mke wangu, yani hatujakuwa na amani katika hii nyumba. Yaani mimi kama mwanaume nimeoa, lakini ndio kama ni sijaoa.
Kivipi?
Yaani huwezi amini kwamba mke wangu tunaweza pitisha hata wiki moja sijaonana naye. Sijaonana naye kimwili. Sasa mimi ni mwanaume, nataka, nahitaji. Nimeoa. Sio kwamba mimi ni mtu tu nimechukua tu mchepuko, hapana. Mimi ninakaa na mke, so ninahitaji, kuna majukumu yangu ya kimwili ambayo nataka ni ya fulfill, unaona? Sasa mke wangu amekuwa ni mgumu sana kuweza kunielewa, kuweza kunipatia.
Lakini kumbuka ameleta chupi hapa. So ile chupi ndio imeleta matatizo mpaka akunyime au vipi?
Yeah, ile sasa ndio imekuja sasa imeleta matatizo, niliweza kucheat. Sasa nilivyocheat, nilicheat na ex wangu. Nikamleta ex wangu ndani.
Ndo
Sasa tulivyofanya ndo akasahau chupi kule.
mlifanya nini?
Mapenzi, tendo la ndoa.
Sasa Faima, umetoka na chupi bedroom kaleta living, kulikoni?
Da. Yaani nilichokikuta hata siamini. Yaani hapa mwenyewe nimechanganyikiwa, sijui hata nimekujaje na chupi mkononi hapa.
Kwani kuna nini?
Yaani nilichokikuta chumbani mwenyewe huwezi kuamini. Nimekuta bwanangu anafanya mambo ajabu afu simuelewi. Namuuliza hataki kunielewesha.
Lakini ungepunguza hasira, huwezi kuongea naye ujue chanzo.
Hata ingekuwa wewe sina uhakika kama ungeweza kuvumilia.
Wow.
Yeah, yani shakanyaga.
So
Lakini mimi nadhani kwamba sio tatizo langu.
lakini huenda labda hujui kumuuliza kama ana matatizo.
Hapana, sijawahi kuongea na yeye kuhusiana na hilo swala.
Lakini ingekuwa vizuri ongee naye, huenda labda kuna kitu ambacho kina msibu. Ya kifupi mimi sidhani kama na kitu ambacho ni naweza nikaongezea, labda ataongea na mpenzi wangu ndo ataweza kumuelewesha. Ya lakini umekosea, so wewe cha kufanya uombe tu msamaha.
Sasa yeye hata nielewa.
Ya nitajaribu kuongea basi na mpenzi wangu, labda naweza kaongea naye. Subiri kwanza.
Tafadhali, yani utakuwa umenisaidia sana.
Yeah. Subiri kwanza nimchukue mpenzi wangu kisha ndo ataongea na mke wako.
Sawa, poa poa poa.
Yeah.
Ah, pole sana. Lakini inabidi upate muda alafu ongea naye, labda atakwambia chanzo ya yeye kukuwa na chupi hiyo.
Sina uhakika kama naweza kumuelewa maana da. Yaani mwenyewe nimechanganyikiwa hata sielewi yani.
Ah, pole sana. Inabidi just upate muda alafu. Kwa hiyo umeamua nini?
Sijaamua chochote kwa sababu hataki kuniambia ukweli.
Pole sana kwa aliyokukuta.
Da. Yaani mtihani juu ya mitihani, alafu ndani kwenyewe fujo kibao yani hata. Da. Sielewi hata nafanyaje.
Ila tutazidi kuwasiliana maana muda wenyewe umeenda, kwa hiyo mimi nitaomba niondoke.
Ah, si ndo chupi yenyewe ndio tena nimesema nimekuja nayo.
Afu nyeusi.
Eti zawadi ya Valentine.
Da, mimi nitakutafuta tuongelee zaidi.
Basi sawa, mi nashukuru tu kwa kuja kunitembelea na samahani kwa kitu ambacho mmekutana nacho. So naomba tu uweze kunisamehe, unajua maisha ya ndoa.
No, mimi nakuelewa, ndoa ina changamoto nyingi sana, ila tutazidi.
Basi sawa, haina mbaya. Shukrani, asante.
Asante. Asante pia.
Safari njema.
Asante, tutazidi.
Haya. Sitaki. Naomba ukae mbali na mimi.
Wewe si mke.
Sitaki unisumbue. Sitaki kusumbuliwa. Naomba uniache nipumzike.
Sasa nikuache kupumzika hadi na wewe ni mke wangu?
Nakwambia sitaki. Na ukiendelea naondoka hapa. Sitaki masiara kabisa. Ushanikwaza tayari. Ushaniuzi. Sitaki.
Si kunionea hii. Ah. Nimeoa kama nimeolewa hii kweli. Okay, mpenzi wangu. Nakuhitaji. Sasa unakwenda wapi?